عجزت العقول وتاهت الألباب عن إدراك أوصاف جلاله، الذي اصطفى من خلقه رجالا صدقوا الله فظفروا بجزيل نواله، وسقاهم من شراب محبته وأرواهم من أعذب سلساله، وغمرهم في بحار رضوانه فعرفهم الكون بسهله وجباله. رب صل وسلم على سيدنا محمد ختام الوجود وبدر كماله، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته ما هبت الريح الصبا وترنم الذاكرون بجلاله، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa hakika tumekuja na nyinyi mmekuja katika uwanja huu uliopambwa ukapambika na uliojikusanya na ukakusanyika kwa ajili ya lengo kumzungumzia na kumtaja na kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ndio lilotukusanya hapa, na ana haki huyu bwana, ana haki huyu imam ya kuelezewa na kusifiwa na kutajwa, ili watu wamjue na ili watu wajue kwamba kuna mambo ameyapata, lakini kupitia asli, sababu, chimbuko ni huyu kiumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumekuwa bora kwa sababu ya Mtume Muhammad. Khairiyatul ummati tastalzimu khairiyata nabiha, na mtume amekuwa bora kwa sababu yetu sisi. Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'ani mwisho wa aya, wa'allama kama lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka kabira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujulisha na akakufahamisha na akakufundisha wewe Muhammad yale ambayo kwamba wewe ulikuwa hauyajui katika wakati uliopita, amekufundisha, na haya ya sasa hivi wakati wake yeye vile vile amekufundisha, na yale yatakayokuja baadaye wewe ambayo hayo aliyokufundisha huyajui. Lakini wakana fadlullahi alayka kabira, fadhila ya Mungu kwako haikuacha kuwa kubwa, inaendelea. Ndio maana katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Abu Naim kutoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimulia yale ambayo kwamba yaliyokuwa ndani ya Taura, alikuwa akiyasimulia kwa lugha ya Kiarabu. Alikuwa akimwambia Nabii Musa ala nabiyina alayhi afdalu salati wa tammu taslim, akasimulia akawa anasema hivi: lama unzilat at-tauratu ala Musa wa ra'a ma fiha faqala ya rabbi inni ajidu fil alwahi ummatan hum sabiquna al-akhiruna faj'alha ummati. Mwenyezi Mungu akamwambia tilka ummatu Ahmad. Ya rabbi inni ajidu fil alwahi ummatan, anaendelea, anajiluhum fi sudurihim yaqra'unahu dhahira faj'alha ummati. Mwenyezi Mungu akamwambia tilka ummatu Ahmad. Ya rabbi inni ajidu fil alwahi ummatan yakuluna alfai'a faj'alha ummati. Qala tilka ummatu Ahmad. Ya rabbi inni ajidu fil alwahi ummatan idha hamma ahaduhum bihasanatin wa lam ya'malha kutibat lahu hasanatun wa in hamma biha fa'amilaha kutibat lahu 10 hasanatin ila 700 dhif ila ma la hadda lah wala intihaya. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, tilka ummatu Ahmad. Nabii Musa akasema ya Rabbi faj'alni min ummati Muhammad fa'tuni inda dhalika khaslatayn.
Maana ya hadithi kwamba Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ni kalimullah, ana sifa ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu mara kwa mara, na yeye alikuwa ni ambaye mtume ana wivu. Ana wivu kwa maana anapendelea mambo ya kheri yawe kwake na kwenye umma wake. Sasa aliposoma akaona kwamba kwenye ile Taura, kwenye ile lauh, ubao ule wa Taura, akaona akasema, mimi naona katika hii kitabu changu hiki, kurasa zangu hizi, umma ninauona huu umma wao wa mwisho kuja duniani, lakini wao asabiquna, kwa maana sabiquna fil janna, ndio watakaotangulia kuingia peponi. Emu ufanye huu umma uwe umma wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia huo ni umma wa Ahmad, kwa maana umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pepo wa kwanza atakayefungua, katika hadithi nyingine ya Imamu Tirmidhi, wa ana awwalu man yuharriku hilaqa aljannati fayaftahu Allahu li fayudkhilniha wa ma'i fuqara'ul mu'minin wala fakhra. Kwenye riwaya nyingine Mtume anasema mimi ndo wa kwanza ambaye kwamba nitapiga hodi peponi, nikishapiga hodi nitafunguliwa, mimi ndo wa kwanza nitakayeingia pamoja na wale mafakiri waumini. Mahattatu nuzul, sehemu ya kuiunganisha hapa, wa ana awwalu man yuharriku hilaqa aljanna, ndo lengo hapa, wa kwanza mimi. Nabii Musa akaendelea kuuliza, vile vile ninauona umma ambao kwamba hawa wanakula fai. Fai ni mapato ya vitani, ile ngawira wanaita ngawira, mapato ya vitani. Lakini kabla ya kuna fai na kuna ghanima. Fai kabla ya mapato, ghanima baada ya fai, kabla ya vita, ghanima baada ya vita. Zote mtume kahalalishiwa. Lakini umma zilizopita yalikuwa akipatikana mapato kama haya yanawekwa kwenye mlima, moto unakuja unachukua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa, chukua hiyo fadhila kwako wewe na kwa umma wako. Akamwambia huo umma wa Mtume Ahmad ambaye Mtume Muhammad. Akasema vile vile naona katika hizi mbao kuna umma wanahifadhi vifua vyao, ndio vinahifadhi Qur'ani ile wanaisoma hivi kwa kuhifadhi. Anajiluhum fi sudurihim, hifadhi zao zipo katika vifua, ujalie umma wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia la la la, huo ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana leo utakuta watu watoto wadogo wadogo, lakini wanahifadhi juzuu 30 za Qur'an, wengine 20, wengine 30. Haya ni tangu zamani, tangia azali. Nabii Musa aliona na akatamani huo ummati wa Mtume Muhammad. Mwisho akaenda akamwambia, naona vile vile umma, mtu akiazimia, akikusudia, akawa na nia bihasana, kufanya jema, alafu akawa hajalitenda, amenuia mimi nitafanya jema insha Allah, nitatoa sadaka kiasi kadhaa kwa ajili ya kutengeneza madaris, nitafanya jambo kadhaa kwa ajili ya kile kiwanja nilichokuwa nacho cha wakfu nitakitoa, lakini baadaye azma nia yake iko pale pale, akawa hajalifanya na nia ipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa jema au atampa mema. Akikusudia atamwandikia kulingana na lile alilolifanya, 10 kwa 10. Hii 10 kwa 10 inaendelea ila 700 dhaif, mpaka nyongeza 700, lakini inaendelea inaendelea inaendelea, haina mwisho wala mkomo. Sheikh al-Bajuri katika kitabu chake Jauhara at-Tauhid katika juzuu ya kwanza akasema mtu thawabu zinaongezeka. Mimi naweza nikatoa na wewe unaweza ukatoa 10,000 yangu hiyo hiyo na 10,000 yako hiyo hiyo, 50 yangu na 50 yako hiyo hiyo, lakini tutazidiana. Hii 10 inaongezeka kwa vitu viwili tu, al-ikhlas wa husni nia. Kwa ikhlas na uzuri wa nia. Unatoa vipi? Unaweza ukatoa lakini lengo tofauti. Unaweza ukatoa baadaye unaenda pembeni, unaonaje kile nilichokupa kile? Kizuri Inaharibu, baadhi ya vitu vinaharibika. Ikhlasu inapotea na uzuri wa nia, yani unatoa moyo wako ukiwa safi. Yeye amefasiri hivyo kwa sauti mbili. Mwisho wake Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ufanye huu umma ni umma wangu. Alafu ikishindikana hivyo, faj'alni min ummati Muhammad, ay min atba'i ummati Muhammad, kwa maana Ahmad, nifanye mimi niwe katika wafuasi wa Mtume Muhammad.
Unitoe katika dairatu nubuwa, unilete katika ufuasi wa mtume, kwa sababu ya fadhila zilizokuwa kwa Mtume Muhammad na umma wake. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Mimi nimekuchagua wewe kwa watu Musa, kwa ujumbe wangu, na wewe ni kalimullah, zote niliokupa haya ushukuru mpaka uwe katika wafuasi wa Mtume Muhammad. Chukua niliokupa na mshukuru Mungu. Nabii Musa akasema qad radhitu ya Rabb, nimeridhia Mungu. Lakini alitamani naye awepo katika wafuasi wa Mtume Muhammad, kwa sababu alijua ubora wa Mtume Muhammad, alijua fadhila zile za ummati Muhammad. Katika sherhe Bujairami ala al-Khatib, au katika sherhe ya Minhaju Talibin Mughni al-Muhtaj, Sheikh al-Khatib ametaja akasema, nyuma zilizopita, katika nyuma zilizopita alikuwa mtu kama akifanya maasi, akifanya dhambi, basi ile dhambi anaandikwa katika bapa lake la uso. Madamu ile dhambi hajaitubia, dhambi inakaa nakshi ile, haitoki hiyo mpaka atubie. Akishatubia ile dhambi ndio itafutika. Mughni al-Muhtaj. Lakini sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi wewe umefanya dhambi, unakaa pembeni, unachukua nguzo yako, unaegemea, unaomba msamaha, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Tena kuna baadhi ya madhambi vile vile yanafutika kwa kuhangaisha kutafuta maisha. Unapohangaika kutafuta maisha, madhambi yanafutika. Inna minadh-dhunubi dhunuban la yukaffiruha salatun wala sawmun wala jihadun wa inma yukaffiruha as-sa'yu 'ala al-'iyali. Hadithi ya Imam Tabarani. Katika madhambi kuna madhambi ambayo kwamba hayafutwi na funga wala swala, lakini yanafutwa kwa kule kuhangaika na maisha. Unataka upate 20 unapata 15, unataka upate 15 unapata 10. Mwenyezi Mungu anayafuta. Na kuna madhambi ambayo kwamba ukienda kutawadha ukaona swali, madhambi yanafutika. Madhambi ya mkononi yanafutika kwa bikulli qatra, bikulli akhiri qatra. Riwaya imekuja hivyo, kwa kila tone la mwisho la maji linaondoka na nini? Linaondoka na madhambi katika mkono au katika uso. Esh min fadila hadhi, fadhila ya hali ya juu, kwa sababu ya ummati Muhammad, kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad fadhila zake zilikuwepo kabla ya kuja, kama hiyo Nabii Musa aliona kabla ya kuja Mtume Muhammad katika al-alamu dhahir la al-alamu al-batin, sio katika ulimwengu wa ndani, al-kaunia, ulimwengu wa dhahir. Tuache katika al-alamu ruh, hiyo tuiache, tuje katika al-alamu dhahir. Alikuwa hajaja, lakini fadhila zipo, na wakati alipokuja mwenyewe fadhila zipo, ameondoka, fadhila kwetu zipo na zinaendelea kuwepo. Ndio maana kwenye riwaya imekuja ameisahihisha Al-Bazzar, Ibn Hajar vile vile ameisahihisha. Angalia kwenye Majma' az-Zawaid, ukienda katika kitabu hiki utaikuta hii riwaya sahihi. Kuna baadhi ya turuq, baadhi ya njia riwaya hii imekuja dhaifu, lakini ukienda katika Majma' az-Zawaid utaikuta hii riwaya ni sahihi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna siku ilizungumzwa hii hadithi, mtu mmoja akachukua viatu vyake akaondoka, akasema hii shirki, mambo gani haya? Sasa pengine yeye kaangalia kwenye riwaya ile, haina tatizo. Hii hadithi ina turuqun adida, lahu turuqun adida, ina njia nyingi sana. Sasa wewe pengine umeangalia riwaya ile nyingine, hii riwaya ninayosema mimi kaangalie katika Majma' az-Zawaid, an-nabiyyu hayyun yastaghfiru li ummatihi wa huwa fi ma'ishati al-barzakh. Mtume yupo na janabi lake na yupo hai katika kaburi lake, anaombea msamaha umma wake. Katika Sahihi Muslim, marartu lailata usriya bi Musa wa huwa hayyun fi qabrihi yusalli. Riwaya imekuja hivyo. Kuna riwaya nyingine, marartu lailata usriya bi Musa wa huwa qa'imun yusalli fi qabri. Hai, nimepita usiku wa Lailatul Isra kwa Nabii Musa na yeye akiwa anaswali yupo kabrini. Kwa hiyo swala kushangaza aliposema Mtume, hayati khairul lakum tuhadithuna wa yuhdathu lakum wa mamati khairul lakum tu'radu alayya a'malukum fa in ra'aytu khairan hamidtu Allah wa in ra'aytu sharran istaghfartu Allah lakum. Maisha yangu ni bora kwenu nyinyi na kufa kwangu bora kwangu mimi. Kwa nini maisha yangu bora? Mtasimulia na mimi nitakusimulieni, nitakurekebisheni, nitakwambieni, nitakufundisheni, lakini na kufa kwangu ni bora. Kwa sababu gani? Yanaorodheshwa matendo yenu, turadu alayya a'malu. Nikiona jambo la kheri mimi namshukuru Mungu, nikiona jambo baya istaghfartu Allah lakum, Na kuombeeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Fadhila zake zinaendelea, anatuombea msamaha. Sio hilo hilo kubwa sana. Ibn Kathir katika fasiri yake kwenye ile aya wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wasaturadduna ila alimil ghaibi wash-shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yeye amefasiri kwa alivyofasiri yeye Ibn Kathir. Sema Muhammad, waambie i'malu, tendeni, fanyeni kazi, fanyeni ibada, fanyeni hili. Fasayara Allah, Mwenyezi Mungu atakuja kuona matendo yenu na mtume, na mtakuja kurejeshwa nyinyi kwa Mwenyezi Mungu. Ila alimil ghaib, Mwenyezi Mungu mjuzi wa mambo ya ghaib na mambo ya hadhir, atakupeni habari. Yeye akafasiri kwamba aya hii akaikutanisha na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inayosema inna a'malakum tu'radu ala aqribaikum wa ashairikum fi quburihim, matendo yenu, wacha ya Mtume, wacha kuorodheshwa kwa Mtume, mbali sana. Matendo yenu mnayoyafanya yanaorodheshwa kwa jamaa zenu na ndugu zenu. Ala aqribaikum wa ashairikum fi quburihim fa in khaira, riwaya imekuja hivyo, yakiwa ya khairi wanamshukuru Mwenyezi Mungu, istabsharu bihi, wanafurahi. Wa in kana ghaira dhalika, ikiwa kinyume na hivyo wanafanya nini? Wanasema Allahumma alhimhum an ya'malu bi ta'atika. Wao wapo kaburini, kumbe na wao wanatuombea sisi dua. E Mwenyezi Mungu, wape ilham, yani ndugu wanakuombea dua wewe, wape ilham, wape fikra, wape mawazo, wafanye ibada yako. Wachilia mbali kuorodheshwa matendo kwa Mtume Muhammad, mbali sana, matendo yanaorodheshwa kwa ndugu yako. Ibn Kathir kaiweka, kwani hana maana mpaka kaiweka kwenye fasiri yake? Sio mimi. Ibn Kathir kaiweka hii hadithi, kwa maana unapofanya matendo sio yanaorodheshwa kwa Mtume, mpaka kwa ndugu zako yanaorodheshwa na yanafikishwa, anafanya kadha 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 kadha. Sasa kama umepewa nyumba ya wakfu kwa ajili ya madaris, ukawa unaitafuna unakula, basi ujue matendo yanafika huko na dua zinakufikia vile vile. Fadhila za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mtu akifanya dhambi anaandikiwa, ndio hivyo tulivyosema. Lakini sisi tukifanya dhambi mtu anatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka nini kama iko? Laiti kama na sisi ingekuwa mtu akifanya dhambi anaandikiwa, kila mwili wako wote ungejaa madhambi, mpaka kwenye vitone vya macho yangeandikwa madhambi. Lakini fadhila za Mwenyezi Mungu kwa ummati Muhammad na kwa Mtume Muhammad, tumekuwa umma bora. Fadhila za Mtume kama hivi tunamswalia Mtume, unapomswalia Mtume anafikishiwa, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta aruda alayhi salam, hakuna yeyote ananiswalia au ananisalimia isipokuwa Mwenyezi Mungu anairudisha roho yangu. Kivipi? Angalia kwenye Fath al-Bari kuna maneno matano kayataja Ibn Hajar al-Asqalani, mmoja wapo Mtume mwenyewe yupo hai. Pili, kuna al-malakul muwakkal, unapomswalia Mtume na unapomsalimia yule malaika naye anarudisha zile salamu. Kauli tatu kaziangalia kwenye Fath al-Bari, tujue kwamba sisi ni umma bora. Unayoyafanya yote ujue kwamba wewe upo katika umma bora, na ukifanya mabaya ujue hayo mabaya yanaweza kuongezewa kwa sababu wewe upo katika umma bora. Tumwogope Mwenyezi Mungu, tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tujue sisi ni umma bora, tujue sisi Mwenyezi Mungu ametupenda, tujue sisi Mwenyezi Mungu ametutanguliza, amempenda Mtume Muhammad, amemfanya kuwa imam, amemfanya kuwa sayyid, amemfanya kuwa kiongozi, na ndio maana na sisi tumekuwa mabwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitafiki juu ya hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika wale ambao minal ladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsanahu. Nimesimama kwa amri ya Sheikh wangu Sheikh Mahmud, wa salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Mahmud, asante kwa kutushagulia kijana wako na kusema na sisi na kila mtu kaelewa kwa uzuri.